Ahibba fillah, maudhui ambayo naihudhurisha mbele yenu ni maudhui katika ahamul maudhuat, maudhui ambayo inaendana na waqi na hali halisi iliyoko ulimwenguni leo, inaendana na musiba biswadi la bisin, inaendana na musiba ambao unatusibu Waislamu. Ni maudhui ama hakika inabidi mimi mzungumzaji mwenyewe imenipa tabu katika kuiandaa, lakini nimechukua taklifu hiyo nikifanya buhuthi katika maeneo mbalimbali ya vitabu vya hao mustashirikina, vya hao wanaotandawazi, kwenye mawaki za interneti, kwenye library nyingine unakwenda unaambiwa kitabu hakipo. Alhamdulillah, tumeweza kufikia mahala tuzungumziane maudhui hii. Lakini mwanzo nimesema maneno ambayo pengine baadhi ya ndugu zetu hawakuyafahamu kwa sababu yako katika lugha ya Kiarabu. Nimeanza na hadithi Al-Qudsi Al-Jalil, Mwenyezi Mungu aliposema, ya ibadi ana al-aziz, enyi waja wangu mimi peke yangu ndiyo mtukufu. Utukufu wa kiungu ni mimi peke yangu, wengine utukufu wao lazima utokamane na mimi. Faman arada izza ad-darain falyuti al-aziz. Kwa hivyo mwenye kutaka utukufu wa maisha ya dunia na utukufu wa kesho akhira, ajilazimishe kumtii al-Aziz, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hakuna taa kwa al-Aziz, kama alivyosema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bihadha ad-din famahama talabna al-izzata min ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katutukuza kwa sababu ya dini hii tu, si kwa sababu ya rangi, si kwa sababu sisi ni Waarabu, si kwa sababu sisi ni warefu, si kwa sababu sisi ni wajanja tuna nguvu. Azana Allahu bihadha din, Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa dini hii, dini ya Uislamu. Kwa hiyo vyovyote tutakavyotafuta utukufu, wa hunaka man yatlubu al-izzata min al-mali, labda tusubiri waweke mitambo sawa sawa. Famahma talabna al-izzata min ghairihi ay min ghairi al-islami adhallana Allah. Vyovyote tufanye juhudi kutafuta utukufu, ndugu zangu, nje ya Uislamu. Wengine wakatafuta utukufu izza kwa mali, wengine kwa madaraka, wengine kwa umashuhuri, wengine kwa mikogo ya aina mbalimbali. Anasema Sayyiduna Umar, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha tu. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi nyingine, man lam yardha biqadai, yeyote ambaye haridhii kwa kadhia niliyoipitisha mimi, kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, haridhii na kudra ya Allah, wala yashkuru inda ni'mai, na hana shukurani wakati wa neema nilizomneemesha, wala yasbiru inda balai, wala hana subira wakati wa mitihani na misukosuko nayompa, falyakhruj min tahti samai, kama anadhani ana haki ya kuyafanya hayo, basi atoke chini ya mbingu zangu saba. Waliyatlub rabba siwai, na akamtafute mola mwingine asiyekuwa mimi. Nani mola mwingine asiyekuwa Allah? Hata washirikina wa Maka na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallama, yaktarafu bi anna Allah huwa rabb, walikuwa wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ni nani, ndiyo Rabb.
Kisha nikaja katika kisa kilichotokea siku moja enzi za Sayyidina Umar. Alikwenda kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama bijanibil qabri, pembeni mwa kaburi, akatoa salamu, assalamu alaika ya Rasulullah. Kisha akanyamaza kitambo, anavuta fikra zake, akijikumbusha juhudi walizofanya na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akikumbuka jinsi Mtume alivyokuwa amewaengaenga, akawaweka pamoja, akawaongoza katika njia sawasawa. Kisha akasema baada ya kitambo, in kana ihya'ul mauta mu'jizatan li Isa, in kana ihya al mauta, ikiwa suala la kufufua waliokufa ndio muujiza aliopewa Nabii Isa, fanahanu ashabika ya Rasulullah, sisi masahaba wako ya mjumbe Mwenyezi Mungu, la nansa yauma, hatuwezi kuisahau ile siku zama za uhai wako, ahadat ilaika mraatun yahudiyatun dhira'u shat, alipokupa hadia mwanamke wa Kiyahudi wa Madina, akakupa zawadi ya mguu wa mbuzi, wakad hashataha summa, na alikuwa ameumiminia sumu, litakudhi alaika ya Rasulullah, ili akuulie mbali ewe mtume Mwenyezi Mungu. Falamma akhadtaha ramaitaha, ulipokamata mguu ule wa mbuzi ukautupa pembeni. Wakulta lana, na ukatwambia sisi, inna hadhihi dhiraa, hakika mguu huu wa mbuzi, taqulu lia, unanisemeza unaniambia, la taakulu minni ya Rasulullahi fa innani masmuma, usinile mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimetiwa sumu. Na mtume alikuwa kishang'ata hivi, na ndiyo sumu iliyoendelea kumsibu mtume mpaka ilipomkumba mauti wake. Lakini Allah yansuru rasulahu bidhira'i shat, Allah ananusuru mtume wake kwa mguu wa mbuzi. Mguu wa mbuzi hautoulizwa siku ya Kiyama abadan, bali wewe na mimi tutakaoulizwa tofanya nini kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, na hakika tutawauliza wale ambao walipelekewa mitume, na ndio sisi tuna maswali ya kujibu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nasalanna almursalina, na vile vile tutawauliza wajumbe waliotumwa kwa watu hao. Ndugu zangu katika imani, kwa nini nimeleta kisa cha huyu mwanamke Myahudi katika kadhia ya maudhui hii ambayo hivi punde inshallah tutaingia kwa mapana na marefu? Kwa sababu ya munasaba wa hali ya Mayahudi. Alyahudu humul yahudu, alyahudu ashaddu nnasi adawatan ala Muhammadin wa dini Muhammad. Mayahudi ndio wanaendesha dunia, ndio ambao walioanzisha mfumo wa utandawazi na yanayoendana na utandawazi, na ndio maadui wabaya wakubwa, ashaddu nasi adawatan ala Muhammadin wa dini Muhammad humul yahud, watu ambao wanachuki sana dhidi ya Muhammad na dini ya Muhammad ni Mayahudi, kwa ushahidi wa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajidanna ashaddu nasi adawatan lilmu'minina alladhina yaquluna inna huda, inna huda. Utakuta watu ambao wana uadui na chuki kubwa dhidi ya waumini ni wale wanaosema sisi ni Mayahudi. Manasara wanakokotwa tu kwenye mkumbo wa uadui dhidi ya watu dhidi ya Waislamu, lakini wenye uchuki wao na uadui wao ni Mayahudi, ndio mainjinia wa kila kitu. Alyahudu gharrau imratan fi fajri lislami wa hum alladhina, Mayahudi walimvua mwanamke, bado ndio aya ya hijabu imeshuka, na ndio hao leo waendesha maduka ya fashion dunia nzima za mavazi. Waona watu wanavaa mpaka zile kucha za wanyama, hereni, wanasuka nywele. Uelewe mainjinia wa mambo hayo ni Mayahudi, na wanayo sababu kwa nini wafanye namna hiyo. Wako kwenye vita dhidi ya ujumbe wa mitume wote, sio Mtume Muhammad peke yake. Ndugu zangu katika imani, maudhui yetu ni al-aulama, al-aulama au al-alamiya.
Globalization, utandawazi. Kwanza taarifu lkalima, tujue nini utandawazi kwanza. Lughatan, kilugha. Katika lugha ya Kiswahili utandawazi umeundwa na maneno mawili. Utandawazi, neno la kwanza lina maana kitu kutangaa, kutanda, network, mfumo. Alafu wazi ambao haujifichi pale kwenye madhara, lakini kwenye mikakati umejificha, hauoni. Penye madhara yanapotokea haujifichi. Labda tena watu wawe ambao wamekufa, mata dhamairuhum, dhamiri zao zimekufa, wanatembea katika ardhi kama mizoga, ndio wataona haya mambo ni mambo ya kawaida tu. Lakini wale watu wenye firasa wanajua hiki kitu kilichoko hapa chanzo chake ni kule kwa Mayahudi. Katika lugha ya Kiingereza neno hili utandawazi, na ndiko lilikotoka, linatokana na neno linaloitwa globalization, ambalo nalo limetengenezwa na maneno mawili, globe na lization. Globe ikiwa na maana ya tufe, lile duara la dunia, alafu lization, the process of making something be worldwide, hatua ya kufanya kitu kiwe cha ulimwengu mzima. Globalization, yani mfumo utakaoenea dunia nzima na wote lazima waufuate. Katika lugha ya Kiarabu al-aulama au al-alamiya, kutokana na neno al-alamu, ulimwengu, al-alamiya, jambo la ulimwengu mzima. Ama kimaana hii, tukirudi kwenye mafunzo ya Uislamu, kwa maana hii mujmala, maana ya ujumla hii, hakuna ugomvi baina ya Uislamu na utandawazi. Kwa nini? Kwa sababu kilugha hakuna ugomvi, kwa sababu Uislamu ndiyo dini nambari 1 ya utandawazi, dini iliyokuja na fikra ya utandawazi. Kabla hawa maadui hawajaleta fikra yao, bado wanapigana kama Banu Kainuka, kama Bani Quraidha, kama Banu Nadhir, vikoo vidogo vidogo, hawajaunganisha nguvu zao. Uislamu ulikuja na fikra ya ulimwengu mzima, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma wewe Muhammadi ila uwe ni rehma kwa ulimwengu mzima. Na maana ya alalamina hapa, alamu dunya wa alamu samaa wa ma baina dunya wa samawat, ni ulimwengu hapa unaujua wewe na ulioko juu kule na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Muhammadun rahmatan lilalamin. Hapo tunakuta fikra za Waislamu lazima ziwe za kiulimwengu. Ukikuta watu wana fikra ya kimsikiti chao tu, taasisi yao tu, kiwilaya chao, kimkoa chao tu, wengine hayetuhusu, nchi yao labda, bara lao la Afrika, labda ukoo wao, labda rangi yao ya ngozi, kama walivyoathirika ndugu zetu wa nchi za Uarabuni, Mashariki ya Kati sasa hivi. Utasikia hata wakizungumza wanaanza kutaja Uarabu wao kwanza kabla ya Uislamu. Utasikia wazungumzaji wanasema ya ummatal arabi wal muslimin, yani al-arabu awalan wal muslimina thania, Uarabu kwanza halafu Uislamu ndio baadaye. Wangepaswa waseme ya ummatal muslimina wal arab. Faya asafu shadid, lakini huzuni iliyoje, hizi fikra zimekita. Inaangaliwa hili la nationalism, Arab nationalism, ule utaifa na uzalendo ndio unaangaliwa. Uislamu na fikra yake ya kiulimwengu ambayo tunaihubiri kila siku kutwa mara tano msikitini. Ukisoma Suratul Fatiha hata ukiwa peke yako lazima utaleta zile nuni aljamaa, lazima. Huwezi kusema iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu, haiwi tena, ni Suratul Fatiha. Ihdini siratal mustaqima, huwezi kusema hivyo, na swala wala haiswi, lazima ije iyyaka na'budu binuni aljamaa wa iyyaka nasta'inu binuni aljamaa, alafu thumma ihdina siratal mustaqim. Fikra inajengeka ya globalization, ya utandawazi, lakini ya asafun shadid, walio na fikra hiyo hawafanyi, hawafikirii, hawatendi mambo yao kiulimwengu, wamegawana vipande vipande. Kullu hizbin lima ladaihi farihin, kila kikundi kinajivunia mambo yake. Sisi ndio wazuri sana, wale sio wenzetu, hawa wabaya, hawa sio Waislamu, hawa vile vile. Inakuwa ile fikra tumeipoteza mahala pake.
Na sio hivyo tu, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaambiwa vile vile, tabarakalladhi, ametukuka Allah ambaye amemtuma mja wake liyakuna lilalamina nadhira, ili awe ni mwonyaji kwa ulimwengu mzima. Mafunzo yamejaa ndani ya Qur'ani kwamba mitume waliotangulia wakitumwa kwa watu wao, inna arsalna nuhan ila qaumihi, inna arsalna kadha wa kadha ila qaumihi. Lakini mtume wetu fikra ni kwa ulimwengu mzima. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, kuwa na fikra ya kufanya jambo liwe la ulimwengu mzima, litandaye ulimwengu mzima, haya ndio mafunzo ya Uislamu, na tulipoyaacha ndipo ambapo tulisukumwa nyuma, mipaka ikarudi mpaka tukagawanya. Mwisho mwaka 1924 inadondoka Daulatul Uthmaniya, the Ottoman Empire, dola ya Waturuki, ndiyo mwisho wa Waislamu kuwa na pawa kiulimwengu. Leo wa inna ilaihi rajiun. Leo ardhi ile iliyokuwa maswahaba wamezikwa mle, watu kama kina Abu Dharr al-Ghifari, swahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakufa peke yake njiani, na maneno ya Mtume yanatimia. Abdullah ibn Mas'ud alipomkuta mkewe na mtoto wana maiti ya Abu Dharr al-Ghifari njiani, anatoka Hims anarudi Madina, mtoto anawaambia ya hadha, ewe mtu wewe. Alipomuuliza nani nini mna nini hapo, ewe mtu wewe, inna hadha Abu Dharr sahabiyu aljalil, huyu hapa ni Abu Dharr, msahaba mtukufu wa Mtume. Abi ni baba yangu huyu, amekufa na kafla hajafa, aliniambia fa idha ma mitu fawadhauni bijanibi tariqi, nikifa niwekeni pembeni mwa njia. Fa awwal man marra ilaikum, yeyote atakayepita pale mlipo, faqulu lafqula lahu, mwambie huyo ya kwamba fa'inuna ala dafni Abi Dharr al-Ghifari, tusaidie kumzika Abu Dharr al-Ghifari. Ardhi ile iliyotapakaa maswahaba leo imegawanywa vipande vipande, wanatamalak makafiri na Waislamu walio katika ardhi vile wanafikiria kila mtu kivyake. Akipigwa Iraki, Saudia wanaona mimi hainihusu. Akipigwa Kuwait, wanaona Wasiria hainihusu. Akipigwa nchi nyingine, kila mtu haimuhusu. Kulluhum la yakhusuhum, kila mtu halimhusu. Sayyiduna Ali siku moja alitoa kisa cha ng'ombe watatu na simba. Ndugu zangu, najenga mazingira ya kwenda kwenye mada. Akawaambia maswahaba, simba alikuwa na ng'ombe, rafiki zake ng'ombe watatu, mmoja mweupe, mwingine mwekundu na mwingine mweusi. Akataka kumla ng'ombe mweupe, akamwendea simba mwekundu, akamwambia mimi nataka nimle, uridu ana akula al-abyad, nataka nimle ng'ombe mweupe. Yule simba mwekundu akasema la basi, hakuna tatizo, wewe bwana mkubwa kituo chao nyaka kula. Akaliwa ng'ombe mweupe. Baada ya muda akamwendea tena akamwambia, bwana, inni uridu an akula al-aswad, sasa nataka nimle huyu mweusi. Akasema yake sasa nani atakukataza bwana, wewe ndio king. Akaliwa ng'ombe mweusi vile vile. Siku ya siku akamwambia, bwana samahani bwana, sasa wewe rafiki yangu, lakini unajua tena njaa haina adabu, natakiwa nikule na wewe. Sasa yule simba yule ng'ombe mwekundu anataka kukimbia, akamwambia usikimbie, unajua mbio zangu. Basi basi bwana mkubwa, naomba niruhusu angalau nipige ukelele tu wa mwisho basi. Akamwambia haya, piga kelele. Unajua alisema nini yule ng'ombe? Alisema ukiltu yauma ukila al-abyadhu, nililiwa ile siku alipoliwa ng'ombe mweupe, niliporuhusu kuliwa ng'ombe mwenzangu mweupe, dhaka al-yaumu alladhi ukiltu, nililiwa siku ile. Na hii mpaka leo inatuswibu sisi Waislamu wenzako wanafika na madhila, ima msikiti fulani, taasisi fulani, watu wamekaa wanachekelea kwamba ndio ya kwao, si wao wakorofi bwana, wangekuwa wana hekima yasingewafika haya. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hakusema unafika na mitihani ni watu wasio na hekima, bali mitihani itakufikeni tu. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qaribun. Katika aya nyingine, ala inna nasrallahi qaribun bilmu'minin. Mnadhani mtapata pepo hivi hivi? Hamjapata misukosuko kama ile wakumba waliokuwa kabla yenu.
Ama hakika hao walisukwasukwa, walifikwa na madhara, walifikwa na maswaiba mbalimbali mpaka hali ikawa ngumu. Mtume na walioamini pamoja naye wakawa wote wanainua mikono, mata nasrullahi, nusura ya Allah itakuja lini? Mwenyezi Mungu anatumia ujumbe, ala inna nasrallahi qaribun, jueni nusura ya Allah iko karibu. Saa ukiona mambo yanakuwa taiti kabisa, basi angalau anza kufikiria labda sasa mapambazuko yapo, na ndiyo kawaida hata ya alfajiri. Ili ije alfajiri swadi lazima giza totoro kabisa, mpaka mtu asiyekuwa na mumayiz anaweza kusema sasa usiku sana huu, kumbe ndio inakuja alfajiri sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mazingira haya Mayahudi ndio maadui wakubwa wa Uislamu na ndio waanzilishi wa utandawazi, na sisi hatuna ugomvi na neno globalization, utandawazi, kwa sababu ni fikra ya Uislamu. Lakini je, tuna ugomvi na utandawazi gani sasa? Hili ndilo lilonifanya niingie katika bahthi hii, na inshallah Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi tuweze kwenda sambamba juu ya hili pale tutakapojaliwa. Neno globalization ukiliangalia katika Microsoft Encarta 2005, kuna program kwenye kompyuta inaitwa Microsoft Encarta ya kampuni la Microsoft, bwana mkubwa Bill Gates, tajiri mkubwa kuliko wote duniani. Linasomeka hivi: globalization is the concept that encapsulates the growth of connections between people on a planetary scale. Globalization ni fikra. Kwa hiyo tuko katika ghazwatul fikri. Concept, fikra. Anasema globalization ni fikra ambayo inapalilia au inaperembea ukuaji wa mawasiliano baina ya watu kwa kiwango cha dunia nzima. Globalization involves the reduction of barriers to transworld contacts. Hii globalization inapunguza mipaka, vipingamizi vya kiuchumi, vya kijamii, vya kiutamaduni, vya kielimu baina ya nchi na nchi, ili watu wawe na mawasiliano ya dunia nzima. Through it, people become more able physically, legally, culturally and psychologically to engage with each other in one world, global village. Anasema kupitia utandawazi watu wanakuwa wamewezeshwa zaidi kimwili, kisheria, kimila, kisaikolojia. Hata fikra zenu zinatakiwa ziende kama alivyoita yule mtaalamu. Kuna process inaendelea duniani, kuna mchakato unaendelea unaitwa Coca-Colanization of the world. Ametumia neno Coca-Cola, maanake Coca-Cola nenda popote duniani utaikuta, kwenye baridi, kwenye barafu. Sasa yeye anasema Coca-Colanization of the world, yaani unaifanya dunia iwe watu wanacheza ule wimbo wa Coca-Cola. Hata saikolojia iwe ni aina moja, ili watu hawa waweze kutengeneza one world global village, watengeneze ulimwengu mmoja au kijiji kinachoitwa ulimwengu. Haya ni maelezo yako kwenye Microsoft Encarta Encyclopedia 2005. Ukitaka nenda utayakuta hayo. Ndugu zangu katika imani, utandawazi huu sasa ndio ambao inatakiwa tuweke tahta almijhara, wanasema watu wa maabara, uwekwe katika kile kisahani cha darubini, watu wawe na zile eyepiece, wauangalie, wakuze, waone kuna nini ndani. Wasipouangalia utandawazi huu, wataona madhara yake yanatambaa, halafu hawajui wanapigwa kutoka wapi. Allah anasema faatahumullahu min haythu la yashuruna, Allah akawakutilizia, akawaijia kutoka upande wasikojua. Sasa Waislamu kufikwa na maadui, vita dhidi ya Uislamu, alafu msijue vinatokea wapi, inaonyesha ile gadi ya Uislamu, defense ya Uislamu, diraya ya Uislamu imeshakuwa matundu, watu wanapenya tu, wanapita. Huu utandawazi sasa uwekwe tahta almijhara. Kwa hiyo utakuwa ni mfumo ambao umeanzishwa kwa itikadi na fikra za watu wa magharibi wakiongozwa na hilo dola kubwa la dunia, wala sina haja ya kulitaja, ili waweze kutamalaki Dunia kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kisaikolojia, kama ilivyoeleza hiyo iktibari ya globalization ni kitu gani. Ndugu zangu katika imani, mfumo huu watu tumeanza kusikia kwenye miaka ya 90, lakini kwa taarifa za kihistoria ni fikra iliyoanzia karne ya 17, na karne ya 17 ndio uozo wa nchi za Kiislamu ulifikia kilele, kipindi mwanamke ambaye kavaa hijabu tena kavaa na joho la mfalme anaenda kusoma hutuba ya Aljumaa katika Masjid al-Amawiya pale Damashq. Kwa nini? Kwa sababu mfalme mwenyewe katika Bani Umayya amelewa, kwa hiyo hawezi kwenda kusoma hutuba na kusalisha. Hiyo ndio hatua wanazuoni wanasema uoza wa Uislamu ulifikia pale. Alikwenda kuhutubu mke wa aliyekuwa khalifa, wanamuita khalifa wao, lakini ukhalifa ulikuwa wapi? Ulikuwa ufalme. Karne ya 17 Waislamu tumeshaporomoka mpaka mwisho kabisa pale. Sasa hakuna tamaa ya maisha kama alivyosema msemaji, wa kullu shay'in idha ma tamma nuqsanuhu fala yagharu bitibi laishi insanu hiya al-umuru kama shahadatha duwalun man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu aina al-muluku min ahdi adin wa aina minhum asasinun wa tijanu aina ma sasahu sasanu fil furs wa aina ma saddahu saddadu bil irami atau ala alkulli amrin la maradda lah faqadau fakaanna alqauma ma kanu limadha hadha taqattu bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwana bimithli hadha yadhuku alqalbu murra in kana fil qalbi islamun wa imanu. Wa kullu shay'in idha ma tamma nuqsanuhu, na kila jambo lolote lilivyo likitimia yale madhaifu yake, sasa limevurugika, limekorogeka, hakuna wa kutengeneza. Fala yagharu bitibi laishi insanu, asiwe na tamaa ya kuwa na maisha mazuri mwanadamu asiwe na tamaa ya maisha mazuri. Hivyo ndivyo ilivyoshuhudiwa kwa dola zote zilizotangulia. Yule ambaye atafurahishwa na jambo moja la kidunia alilolifurahia kwa muda mfupi tu, man sarrahu zamanun saatuhu azmanu, hakika atapigwa na zama za huzuni za muda mrefu kwa kufurahia jambo la kupita moja tu basi. Atawala alkull, nikatisha ile maelezo ya beti za mwanzo, niseme tu atawala alkull. Walifikwa na jambo amrun la maradda la Allah ambalo hakuna wa kurudisha. Fakadhau, wakamalizwa, wakaisha. Uislamu ukaisha, ukabakia ni lebo tu, watu wanajifakarisha kwa lebo ismia tu, alislamu bilismu, Uislamu wa jina tu, wakawa wamemalizwa kabisa kabisa kabisa. Fakaanna alqauma ma kanu, kana kwamba hawakuwepo. Wallahi leo unapita kwenye mgongo wa ardhi hii, mahala walipofia maswahaba, wamepigana vita Iraki nzima ni maharaki za Kiislamu. Maharakatul Qadisiyya ilikuwa pale, Maharakatul Jusri ilipiganiwa pale, Maharakatu Dhata Salasil ilikuwa pale. Na katika vita vyote Waislamu wanashinda. Tumefikwa na nini leo tunashindwa sisi? Na fikra za majitu ambayo Amiru Shuara anasema katika mashairi yake, wama kuntu adri an yatula bi zaman hatta ara dawlata al-awghadi was-sufali ya zaman in kunta bakiyatan mimma tuhinu bihi alkiramu fati biha. Wala sikudhania nitaishi mpaka nione dola za watu mabaradhuli, watu wanaoendea wanaume wenzao kwa shahawa au wanaendewa wao ndio watawala. Sikudhani, anasema Amiru Shuara Ahmad Shauki, sikudhani nitaishi nikute dola ya majitu mabaradhuli ambayo hayana amri hata kwa wake zao. Kisha akasema, zama we, kama kuna jambo ambalo uliliweka akiba ya kumalizia kuwadhalilisha watukufu, basi lilete utumalize kabisa, tulione, tusikae tunasubiri mambo mabaya.
Limadha hadha taqatu bainakum, kwa nini faraka hii mlionayo ndugu zangu Waislamu? Na vita yenyewe ni kubwa, vita ya globalization ina majeshi nyuma, ina teknolojia, ina sayansi, ina maumoja wa mataifa, ina umoja wa Ulaya, ina maumoja na mengine yanaundwa ya Afrika Mashariki. Nyinyi bado mnafikiria kufarakana kwa Uzanzibari, Unguja, Upemba, utaasisi ile na taasisi hii. Limadha hadha taqatu bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwana, kwa nini enyi Waislamu mnafarakana baina yenu wakati ninyi ni ndugu? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas innama almu'minuna ikhwa. Bimithli hadha yadhuku alqalbu murra. Kwa mfano maneno ya hivi ndiyo moyo unaonja uchungu. In kana fil qalbi islamun wa iman, ikiwa ndani ya moyo kuna chembe kidogo ya Uislamu na imani, lazima yatauma haya. Lazima utamsamehe ndugu yako mara 100 mara 70,000, kwa sababu vita sasa ni kubwa, yatajawaza alhudud, vita imevuka mipaka ndugu zangu. Wewe umekaa nyumbani kwako, vita na kuingilia mpaka nyumbani, kuna mchezo hapo? Kwa hiyo karne ya 17 mazayuni hawa Wayahudi kupitia mtandao wao ambao leo umekuwa maarufu, wanaotangaza wazi, zamani walikuwa hawatangazi, unaitwa Freemasonry au Wamasonia. Freemasonry. Mason Kiingereza ni mjenzi anayejenga nyumba ima kwa mawe au matofali, huyo ndio mason. Wao wakajiita Freemasonry. Masonry ni ile fani ya ujenzi. Sasa wao wanajiita Freemasonry, yani wajenzi wanaojenga kwa fikra huria, fikra ambazo Mungu hayupo, dini haipo, risala za mitume hazipo, yani ni mwanadamu yeye ndio mwende. Araita man ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin. Umemwona yule ambaye amefanya Mungu wake ndio matamanio ya nafsi yake, Allah akampotosha na ilmu alionayo. Hawa mafrimasonia ndio wanaotamalaki na fikira hizi za utandawazi, na hawa utaona wanazungumzia utandawazi, huwezi kukuta wanazungumzia utandawazi pasina kukuta wanazungumzia kitu kinaitwa New World Order, an-nidhamu al-alami al-jadid, New World Order, mfumo mpya wa ulimwengu. Ikumbukwe ya kwamba mwaka 1990 wakati wanataka kuivamia Iraq, kuitoa Iraq Kuwait, ndiko lilipotumika neno hili New World Order kwa mara ya kwanza. Lilitangazwa na Bush mkubwa. Alisema, we want to establish a new world order in which America will be the leading nation. Tunataka kutangaza mfumo mpya wa ulimwengu sasa ambao Amerika ndio itakuwa taifa linaloongoza. Utaona viongozi wa nchi za Kiislamu wanakwenda wakizunguka ile White House ile Baitullahi al-Haram, wala hata wakikosana wanaenda kusuluhishwa huko. Hawawezi kwenda kusuluhishana Baitullahi al-Haram. Waislamu hao watainuka waenda wakasuluhishwa Baitul Abyad, al-Baitul Abyad fil Amerika, jumba jeupe lile la Amerika, ndio wanawekwa chini, wanasuluhishwa, eti wanapatanishwa. Wao wenyewe hawawezi kupatana. Kwa hiyo kwa hawa Wamasonia lengo lao ni kuanzisha mfumo mpya wa dunia ambao Mungu hayupo, na wanafanya hiyo kwa stage, kwa hatua, hawakupeleki mbio, utashtuka. Sasa wamefikia katika hatua wameipa jina Wahdatul Adiyani, oneness of religion, dini zote ziwe kitu kimoja, dini mseto. Kama umesikia huku bara huku, sisi sijui huku kwenu Unguja, kule kwetu kuna fikra zililetwa hasa kibaya zaidi, masdari ya fikra ile, chimbuko la fikra zinatoka nyingine kwa mashehe misikitini, ndio wameungana na wasio Waislamu kwamba wanataka kufundisha katika mashule haya ya kisekula haya somo la dini mseto. Mtoto Muislamu aje afundishwe na Johni, afundishwe sijui na Ana, mradi yule Ana kapewa certificate ya walimu wa somo la dini mseto. Anakuja anafundisha hilo somo, halitambui vitabu hivyo, bali wanachanganya mafundisho ya Uislamu, ya Ukristo, ya Ubudha, ya Ubaniani, ya Uyahudi, mradi yakusanywe yote yawe kitu kimoja, wao wanaliita somo la dini. Hiyo ni hatua waliofikia. Wakati wao wamefika hatua hiyo, sisi tunafanya nini hata kufundishana dini yetu tu? Dini yetu misingi ya asili ile, umuulize mtu kama arkanu dini hajui.
Siku moja nilimuuliza Muislamu mmoja, mimi aliniuliza swali, yani habari ya kiwanja cha kiyama kitakuwa wapi? Mnatuambia mbingu imevunjwa vunjwa na ardhi imevunjwa, sasa shekhe, kiwanja cha kiyama kitakuwa wapi? Ha? Watu wa falsafa wanasema alilmu la yanfau waljahlu la yadhuru. Maswali kama hayo, kujua hakukunufaishi wala kutokujua hakukudhuru. Sasa mimi nikamuuliza, samani, kabla sija kujibu, hebu nieleze kwanza arkanu dini. Kama arkanu dini, nguzo za dini ni ngapi? Akasema nguzo za dini ni tano. Nikamwambia nitajie, akataja shahadatu an la ilaha illallah Muhammadur rasulullah wa iqami salah wa itai zakat wa saumi ramadan wa hajjul bait. Nikamwambia barakallahu fika, lakini hizo sio nguzo za dini, hizo nguzo za Uislamu. Niambie nguzo za dini. Ikawa mtihani. Nikamwambia nenda kasome kwanza. Kama lililo wajibu la akida yako hulijui, unaniuliza kiwanja cha kiyama kitakuwa wapi? Nenda kasome kwanza. Kwa faida tu, pengine na kuna mwingine amekuja hajui, sio kama vile tunakoga watu. Arkanu dinu thalatha, nguzo za dini ni ngapi? Tatu. Alislam walimanu walihsanu, ni tatu. Alislamu walimanu walihsanu ni Uislamu, yani ile shahadatu an la ilaha illallah, kisha usiishie pale, imani iwepo sasa, yani ni utekelezaji sasa. Alafu alihsanu utekelezaji, kama alivyosema Mtume, antabudallaha kaannahu tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, umwabudu Allah kama vile unamuona, na hata kama humuoni basi anakuona. Basi ndugu zangu, utandawazi huu na New World Order ndicho kitu ambacho sisi tunapaswa kukitazama tahta almijhara, katika darubini. Lakini Waislamu tuna darubini kali sana. Sisi hatuna shaka ya darubini. Lakini mzee wangu mmoja ananiambia darubini yetu sisi bahati mbaya ni kali sana, ila tu tumeigeuza, kila siku huwa inaangalia nyuma. Maswahaba walifanya, tabiuna, tabiu tabiuna, yani dunia inaangalia kule, sisi tumekazana na kuangalia nyuma. Umefika wakati sasa hii mijhara tuigeuze iangalie mbele kule. Wawepo mufakiruna fil umma kama lahum mufakiruna. Wao wana ma think tank, kuna majitu yanaitwa think tank. Kazi yao ni kula na kufikiria namna ya kukubomoa wewe na Uislamu wako. Yana bajeti ya mabilioni na matrilioni ya dala. Ili kiamka ni kwenye gari, kwenye kituo chake kinachoitwa strategic center. Ima strategic ya kijeshi, strategic center ya kiuchumi, au strategic center ya kijamii. Ni vituo viko kila nchi hizo za utandawazi zina vituo maalum ambavyo vinakupangia wewe utamomonyoka namna gani kwenye imani yako miaka 20 mbele. 2020 plan. Wana vision ya 2020, Muislamu huyo miaka 20 mbele awe namna gani? Sisi hatufikirii hata kesho tuwe namna gani. Ndugu zangu katika imani, Wamasonia wanataka dini zote ziwe kitu kimoja, kama nilivyosema, wahdatul adiyani. Hii sasa umefikia stage hiyo. Maana wameona dunia imekubali. Dini nyingine zote hazipingani na Uyahudi, hakuna. Ukristo upingani na Uyahudi, Ubudha, Ubaniani hawapingani na Uyahudi. Dini iliyobakia inapambana pambana kidogo na umasonia ni Uislamu. Ndio maana mwaka 90 ilipodondoka dola ya Sovieti ya Warusi, alisema nini bwana mkubwa? Alisema now the only remaining enemy of the West is Islam. Adui pekee aliyobakia wa nchi za magharibi sasa ni Uislamu. Baada ya miaka mingi ya kwenda kwenye falsafa ya adui swadiki, my enemy's enemy is my friend, ndiyo falsafa iliyokuwepo. Wakati wanapigana na Mrusi na ukomunisti wake, walitushirikisha mpaka na sisi Waislamu. Ndio chanzo cha kuzuka vikundi vya mujahiduna hivyo vya kutoka Sudani, Algeria, kina Osama hao. Ndio mwanzo walikuwa wanawapa istimdadi mpaka ya silaha na mafunzo. Wao wenyewe hawa wanashirikiana na Pakistan. Kwa nini? Wanampiga nani? Mrusi. Enzi hizo uadui wako wewe Muislamu haukutangazwa, bali ulifanywa wewe ni rafiki, ili lengo litimie kwamba adui ya adui yangu ni rafiki yangu. Alipomalizwa adui yule ambaye ni mwenye nguvu na makombora ya nyuklia, bwana mkubwa akasema now the only remaining enemy of the West is Islam. Adui pekee aliyobakia wa nchi za magharibi ni Uislamu.
Wangapi katika Uislamu tunaelewa hivyo kwamba sasa tuko katika maharaka, tena sio ghazwa, ni maharakatul fikri. Tuko kwenye vita vya kifikra vikali kabisa. Wakati maadui zetu wana umoja na mshikamano, sisi tumefarakana. Maadui zetu wana sayansi na teknolojia, sisi, alilinganisha mwanachuoni mmoja, yani sisi spidi yetu ni ya kobe, wenzetu wana spidi ya rocket kwenye sayansi na teknolojia. Wakati maadui zetu wameshika mfumo wa dunia, sisi ni watu ambao tunatawaliwa kwa hali zote. Tutaeleza huko mbele ni nini maana yake, lakini ni mikono hiyo, ni tentacles, wao wameita tentacles of globalization. Pweza ana mamikono yale manane sijui mangapi, yale mamikono yanaitwa tentacle kwenye biolojia. Sasa hizo ni tentacles of globalization, mikono ya utandawazi hiyo. Ukikata mmoja wewe utapambana na wenye utandawazi. Kwa hivyo basi utaona utandawazi unalenga mambo makuu matatu. Kwanza, utandawazi unalenga mambo makuu matatu ambayo maisha ya mwanadamu yanategemea. Unalenga uchumi. Utandawazi umelenga nini? Uchumi. Pili, unalenga siasa kwa maana ya uongozi katika jamii, katika medani ya kitaifa na kimataifa. Na tatu, unalenga utamaduni, thakafa, alhadhara. Unalenga utamaduni. Mambo hayo matatu ndiyo ambayo ni vitu vikubwa vilivyolengwa na utandawazi: uchumi, siasa na utamaduni. Sambamba na nguvu hizo za kiuchumi, utaona ya kwamba sasa basi ni yule mwenye mambo haya matatu ndiyo mwenye kutawala dunia katika historia nzima, fi tarikhi albasharia. Mwenye kumiliki mambo haya matatu ndiyo anatawala dunia. Yule ana superior civilization, mwenye utamaduni ulio na nguvu, yule mwenye superior economy, mwenye uchumi wenye nguvu, yule mwenye superior political system, mwenye mfumo wa siasa wenye nguvu uliokubalika, ndiyo atakayetawala dunia zama zote, toka dola ya Wababiloni, ya Wagriki, ya Warumi, hata sisi Waislamu tulipotawala dunia tulikuwa na hadharatul islamia, tulikuwa na utamaduni wa Kiislamu ambao ulikuwa bora kuliko utamaduni mwingine wowote, tukawa tumeshika bendera ya dunia. Kunna zuamaul umam, kunna qadatul bashar, tulikuwa sisi ndio watukufu wa mataifa, tulikuwa ndio viongozi wa dunia. Lakini leo lakad sarat adhnabu ruusun wa ruusu adhnab, leo mikia imekuwa ndio vichwa na vichwa vimegeuka kuwa mikia. Ndugu zangu katika imani, ili kulinda sasa na kutetea hizo nyanja tatu za utandawazi, uchumi, siasa na utamaduni wa utandawazi, ili kuulinda lazima kuwe na nguvu ya ziada iliyoko pembeni. Hizo ni nguvu za kijeshi. Sasa lazima kuwe na nguvu za kijeshi ili kumponda ponda yule atakayepinga kuingiza utandawazi au kumtisha tu. Wakati mwingine nakusanywa majeshi, mamanuari yanazunguka nchi yako, alafu unapewa siku 7, unatakiwa usalimu amri. Angalieni Gaddafi, watu wake watoto 400 wameenda kutiliwa ukimwi makusudi na madaktari wa Bulgaria. Eti madaktari dunia nzima inapiga kelele, usiwaue, usiwaue. Wanataka na angalau nchi mmojawapo ya Kiislamu iwe na ukimwi, manake nchi zetu za Kiislamu zile statistics za mambo ya ukimwi sisi tuko low mno, tuko chini. Hata huku Unguja ukimwi kiasi chake huku na kule bara tofauti. Kwa nini? Kwa sababu huku kuna nini? Kuna Uislamu. Unaona? Sasa kuharibu hayo na sifa ya Uislamu, wakaweka makusudi kwa watoto 400 wa Kilibya virusi vya ukimwi. Bahati nzuri wakagundulika, na Mungu ndio ambaye wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin, wanapanga na Allah ndio mjuzi na yeye ndio ambaye mbora wa kupanga. Lakini angalia, kabanwa Gaddafi mpaka amesalimu amri. Wanaenda wale Waingereza wanasema scot free. Wale wauaji wa watoto wetu 400 kwa virusi vya ukimwi wanakwenda scot free. Hebu akamatwe mtu wao mmoja uone watakaopiga kelele. Wana msemo wao mmoja wanasema one for all and all for one. Yani mmoja akikamatwa mmetukamata wote. Mkitukamata sisi, hata kama kabaki mmoja lazima apigane kukomboa wenzake. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaun 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Ilikuwa ni one for all. One for all. Kakamatwa mwanamke mmoja kule, barua ya mtawala Muislamu inamwambia inni Sanuutika bijunudin yuhibbuna almauta awaluha indaka wa akhiruha indi. Barua hiyo, mwachie huyu mwanamke, vinginevyo nakuletea jeshi ambalo waliomo kwenye jeshi hilo wanapenda zaidi kufa kuliko kubaki hai. Halafu mtu wa mwanzo atakuwa huko uliko huko na wa mwisho atakuwa hapa nilipo Madina mimi. Barua ilipofika wakasema basi mwachieni sarahatan, haraka sana mwachieni hawa hawa, one for all, all for one. Huu ndio mfumo wa Uislamu tunatakiwa tuwe nao. Mwenzetu mmoja akinyofolewa sio tunakimbia, bali wote tunarundikana kumtetea yule, awe ni wa Kenya, ni wa Uganda, ni wa wapi, sote fikira ndio hiyo. Ndugu zangu katika imani, tuangalie mbinu gani wanatumia hawa watu wa utandawazi. Mbinu gani wanatumia? Wanatumia mbinu kubwa mbili. Kuna mbinu ambayo inaitwa jihazu siria, yani zile mbinu za chini kwa chini, na kuna jihazu dhaharia, kuna mbinu za wazi. Ziko mbinu za chini kwa chini, yani nyinyi mnashtukia mmepigwa tu, mnashtukia watalii wanaongezeka tu, wamevaa vimini vichupi, mnashtukia tu, mnaona tu, mnaona vijana wenu wanavaa mikufu tu, ghafla wanasuka nywele, mara wanatoboa masikio, mara yani mnashtukia tu mambo swadafan. Hakuna kinachotokea swadafan, hakuna. Kila jambo nyuma yake kuna mtu ambaye amefanya nini, amefanya fikra juu yake. Sasa mbinu za siri hizi ni mbinu ambazo kazi yake ni kuandaa viongozi, ima wanasiasa, ima wanauchumi, wamiliki wa njia za uchumi na vyombo vya habari. Wanaandaliwa hawa ili wawe wapiga debe wa fikra za utandawazi ndani ya nchi husika. Hiki ndicho walichofanya kumaliza hizo nchi zilizokuwa na Uislamu zote. Angalia anzia Morocco, Al-Maghribi, yule mtoto yule mfalme Hassan wa pili wa Morocco kasomea Ufaransa. Wamemwandaa kindakindaki, wanamwandaa kwenye chuo chao. Ninyi ni maskini mpaka mpeleke watoto wenu wakasomeshwe kwa makafiri. Msemaji mmoja anasema la yanfau kurba aljarbai.